Ni kutokea Mbezi Juu, Mbezi ya Makonde. Siku ya leo ni tarehe ya 8 ya mwezi wa 8 ya 2024, siku ambayo inaenda kufanyika kitu kikubwa sana katika uwanja wa Mkapa. Ni dabi kubwa sana ambayo inaenda kuchezeka, upande mkubwa ni Simba, upande mwingine ni Yanga. Sasa hapo katikati ndio kuna vitu vingi. Watani wa Simba na Jadi hapa. Kushoto niko na mwana Simba, kulia niko na da Yanga Africans, mwana Yanga. Eh bwana, anaitwa nani kaka?
Ah, mimi naitwa John Joe hapa.
Kutokea pande gani kaka?
Ah, Mbezi Makonde juu hapa.
Au sio?
Eh.
Eh bwana, unawakilisha kitu gani leo?
Hapa mwanangu kama kawaida ubaya ubwela.
Au sio?
Eh, unyama.
Haina noma kaka.
Eh, John Joe hapa.
Au sio?
Official.
Yeah. Eh bwana, narudi upande wa kulia niko na bwana da Yanga Africans. Eh bwana, anaitwa nani kaka?
Naitwa Alex aka Baba Shishimbi.
Kutokea wapi kaka?
Kutokea Makonde Mbezi Juu.
Unaiambia nini leo Yanga?
Naambia kwani wao waogopi?
Au sio?
Eh.
Au ogopi. Narudi kuwahoji maswali matatu mawili matatu tuelewane nao. Naanza na upande wa Simba. Eh bwana, anakuaje kaka?
Au kama kawa.
Mzuka mwingi?
Ah, mwingi.
Unajisikiaje siku ya leo?
Ah, safi safi safi.
Kama kawaida au sio?
Eh, kama kawaida.
Hii ni dabi kubwa sana.
Ah, uhakika, uhakika, uhakika. Leo
Ni jambo kubwa ambalo naenda kukutana nao mbele ujue.
Ah, sana.
Hivi wewe kama brother, kikosi chako kimejipangaje ambacho siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 ya 2024 una kitu gani ambacho kinaenda kukifanya na kikosi chako cha msimu huu?
Kaka. Kaka hatari.
Niambie.
Hatari kaka.
Unaweza kukielezea?
Ah, muhimu. Yaani kukuelezea kaka?
Yeah.
Muhimu. Yaani ninavyokuambia.
Yeah.
Ah, ndugu zangu hapa.
Yeah, tunaona.
Kazi leo wanayo.
Yeah, sogea.
Kazi leo wanayo. Eh, kazi leo wanayo. Na kikubwa ambacho nataka kukwambia kabla sijapanga kikosi cha ambacho cha leo, Fabio akakifanya. Mimi leo nampiga chuma mbili. Hii leo tarehe 8 hii.
Kabisa.
Ya muhimu. Hapo kitoka hapa tunaenda taifa. Uhakika ninavyokuambia.
Yeah.
Tarehe hizi Mbili.
mbili.
Ngoja nikupangie kikosi kama
Yeah, nielekeze kikosi ambacho nataka kukisikia hapo, kikosi ambacho kinaenda kwanza leo na kinachoenda kumaliza leo.
Uhakika, uhakika. Hapa bwana mimi namba 1.
Yeah.
Siku ile nimeona kama alisalimu kama kidogo alitoka kwa injury.
Yeah.
Leo anakaa Kamara. Au sio? Namba 1 golini hapo kaka.
Nakusikia kaka.
Mbavu ya kushoto Dani Alves.
Ndio.
Kevin Kijili.
Kabisa.
Anamjua huyu, anakimbia anapanda na kushuka bro.
Yeah, anamuelewa
Huyo hatari. Namba 3 kapteni.
Yeah. Yeah.
Zimbwe. Au sio? Hapa namba 4 anakaa Chamo.
Yeah.
Namba 5 Chama Fondo.
Kabisa.
Namba 6 Okojefa bro.
Naenda kumaliza
Oh, anapokuambia huyo Okojefa hatari. Huyo sio, yaani sio umeme tu. Huyo anakata hadi mahusiano.
Kabisa.
Namba 7 SGR.
Kabisa.
Mwenye semaji Mediani anakuambia SGR. Huyo anatiririka, anaingia, anapanda, anashuka. Huyo.
Yaani kote kote anafanya mchezo
Oh, hiyo hatari namba 7. Namba 8.
Kabisa.
Huyo kwenye Simba Day kafanya maajabu.
Yeah. Kabisa.
Au sio?
Ndio.
Aitwa Fernandez.
Kabisa.
Bro, hatari ninachokwambia hicho kikosi hatoki.
Noma.
Hatoki bro, hatoki. Hiyo namba 8, namba 9 anakaa Mkwala.
Kabisa.
Hilo ukipiga wa Ah, imo, imo.
Imo wa imo. Ah, Kabisa.
Namba hiyo namba 9, namba 10 Chazi Aua.
Yeah.
11 kocha anipangie barua.
Yeah. Kabisa.
Oa, imeisha hiyo.
Huyo ndo kamaliza.
Hatoki, ah, mbili bila, mbili bila.
Bila, yani mbili bila.
Ah, mbili bila chomoki.
Unyama na mwingi.
Ah, mwingi sana.
Wenyewe wanakuambia na kauli yao, wanasemaga Wanamaliza na ubaya.
Ubaya ubwela. Ubwela.
Kama unavyojua leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024 wana dude lao.
Hatoki. Hatari mwanangu, ubaya ubwela.
Eh bwana, mimi naitwa Rabi.
Leo tunakupigia pila ubaya ubwela. Pila inaitwa ubaya ubwela.
Eh bwana, mimi naitwa Rabi, narudi upande wa pili hapa. Mwanangu hapa Yanga African da Yanga African shabiki.
Anaogopa, anaogopa.
Yes, Bwana, anakuaje kaka?
Anaogopa.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mambo mengine.
Mambo mengine mazuri.
Eh bwana, leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 ya 2024. Una jambo lako mwana Yanga Africans kwa Mkapa. Unaenda kuambia nini? Kama vile tukiingia pale, wewe kama wewe, shabiki kama shabiki na tagi lako kama tagi lako. Sababu ni tagi au semaje?
Ah, kama kawaida.
Una kikosi kipi ujue?
Na kikosi kile kile cha zamani, kile kile kilichomfunga goli 5 na ndo kikosi hicho hicho ambacho kipo. Atakayeongezeka pale atachomoka Msonda, labda ndo ataingia Prince Dube, mtoto wa Mfalme Dube. Ndo atakayeingia katika kikosi kile, lakini wote ni wale wale.
Yeah.
Nambari 1 Atadaka Djigui Diarra.
Kabisa. Kama unavyojua.
2 atacheza Yao Yao Kouassi Tula Kwasi. Nambari 3 atacheza Boka. 4 atacheza Ibrahim Bacca. Nambari 5 atacheza Dickson Job. 6 Khalid Aucho. 7 anaitwa kiboko ya wachawi.
Nani?
Huyo ndo kiboko wa wachawi.
Malize.
Max Nzengeli. Nambari 8 atacheza Duke Abuya. Nambari 9 anasimama Prince Dube, mtoto wa Mfalme Dube, yule yule wa kutabasamu.
Muda ule ana smile.
Ule muda wote ana smile. Dube mtoto wa mfalme. Nambari 10 anasimama yule yule funguo yetu ile, Stephane Aziz Ki, Aziz Ki.
Azizi.
Nambari 11.
Yeah.
Namba 11 anacheza Pacome.
Ndio mfunga
Hicho kikosi hatari. Dakika 15.
Yeah.
Dakika 15.
Kabisa.
Kama sijapata goli, dakika 15 hizo 15 hizo.
Ah.
Basi wamepona pona nitawapiga 3.
Itakuwa sio mchezo.
Lakini mimi na imani leo ni tarehe 8 na zinaweza zikawa 8.
Ya mwezi.
Tarehe 5 zilikuwa goli 5, tarehe 8 zitakuwa goli 8. Na imani hiyo Dube yupo kambani leo.
Baba mzazi baba.
Dube yupo kambani leo.
Bwana ame appreciate mwana Yanga Africans kwamba leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 anaenda kumpiga shabiki wake pembeni goli 8. Sasa inawezekana ikawa ni kweli au sio kweli? Wote kutoka Mbezi Juu.
Hamna kitu kama hicho.
Bwana tayari ya kwenda kutabiana au sio bwana, kwenda kuonesha nani atakayekuwa bingwa leo na nani atakayekuwa mchezaji wake bingwa. Narudi upande wa Yanga. Bwana niambie kaka, unasikiaje leo?
Yaani nasikia shwari kwa sababu unajua nini?
Yeah.
Hawa mpaka dakika 15 wakiweza kuhimili ile mikiki ya Dar es Salaam Yanga da Africans, ujue nimemfunga goli 3.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Lakini ndani ya dakika 15 kama hatuweza kuhimili ile mikiki kwa sababu yeye kasajili watoto, dabi hawaijui, wanarukaruka wanakimbia.
Yeah. Yeah.
Yaani pia katika usajili wao, labda aliyemsajili yani mzuri kabisa ni Awesu Awesu.
Yeah.
Ushasema mzuri, kumbe kuna mzuri.
Awesu Awesu, kuna mzuri Awesu Awesu.
Kaumia Ushasema kuna mzuri
Au sio?
Awesu Awesu.
tayari.
Ndio anayejitahidi kidogo, lakini wale wengine si kama ule striker wao yule.
Yeah. Yeah.
Yule hamna kitu kabisa. Yule afadhali hata mwanzishe Freddy. Sio yule pale. Yule hamna kitu kabisa. Sasa mimi nakwambia ndani ya dakika 15 Prince Dube mtoto mfalme Dube atakuwepo keshafanya jambo lake na keshamaliza kila kitu, watalii hao.
Kabisa, kabisa. Hata jambo lake. Bwana hayo ni makala kutoka kwa mwana Yanga Africans, anakuambia leo jambo lake lazima lifanyike. Bwana kaka lazima lifanyike.
Lazima lifanyike.
Bwana narudi upande wa Simba, mwana spoti, mwana spoti kama mwana spoti.
Kwani wewe uogope?
Ndio kiongozi.
Bwana inakuwaje kaka?
Kama kawaida vile vile yani. Unyama ni mwingi.
Bwana niambie bwana.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Leo na kama leo dude lako linaenda kuchezeka hapo dabi kubwa sana ambayo inaenda kufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024 kwa Mkapa.
Ya ndio. Kama kawaida.
Hebu niambie ndugu yangu, una jambo gani ambalo kusema katika timu yako na wachezaji wako siku ya leo?
Kama kawaida. Yaani nachotaka kukwambia au sio? Vijana hawa ni wazee. Wanakutana na vijana au sio?
Kabisa.
Yaani nakwambia leo kama leo.
Yeah.
Chuma hizo mbili.
Mbili.
Wazee wewe utakimbizana chazi hao? Haiwezekani kaka, haiwezekani.
Kabisa kabisa, haiwezekani.
Hiyo hatari.
Yeah.
Hapo mwanangu huko naomba kijili, anapanda na kushuka.
Yeah. Yeah.
Yaani anapokuambiaje? Kashaanza kusema kuna wazuri au sijui Awesu Awesu.
Yeah.
Sio huyo tu mimi nataka nimwambie. Wako wengi.
Kuna wengi.
Wako yani timu nzima. Yeye kwake wazuri hajawaona.
Kibao.
Mimi sijawaona hata sasa hivi mzuri nani.
Yeah.
Ila mimi ninapokuambia chuma mbili.
Mbili.
Ubaya, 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 ubaya.
Ubwela, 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 ubwela.
Wewe mwenyewe unaelewa.
Bwana mimi naelewa sana ndugu yangu, wote hawa ni wapinzani wa jadi, wanaenda kukutana leo hapo, wako pamoja, hawana ugomvi, hawana mambo mengi.